Ehe.
Kuna kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Mhm.
Hapa tunapigia Mkenya simu, alafu anatueleza kitu kimoja ambaye kiliwahi mtokea maishani mwake ambaye paka leo anakikumbuka.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa Mheshimiwa Alfred Mutua bwana amesema leo tukupigie wewe simu tu ueleze Wakenya kitu kimoja tu ambao paka leo unakikumbuka.
Ah, vitu ni vingi bana, vitu ni vingi bana.
Ehe.
Unajua kuishi kwingi kuona mengi.
True story.
Tumetembea, tumeona mengi.
Naam.
Naam.
Nategemea topic aina gani bana. Nimeona mengi kadhaa, nimeona mengi, nimetembea ulimwenguni.
Yoyote tu, yoyote tu.
Naam.
Ah, nimeenda nchi tofauti. Kuna nchi moja nilienda
Ehe.
kwa restaurant. Wakati mnao kuna kula, kakaa chini kula, alafu nikasimama kwenda kunawa mkono, nikapita nikaona kuna kama aquarium.
Naam. Ehe. Naam.
Hiyo aquarium zile ziko na samaki na nini, lakini hiyo aquarium ilikuwa imejaa nyoka.
Ala.
Nikaona nyoka aina ya cobra, nua kichwa, nikaona nyoka ni tofauti tofauti.
Naam.
Nikauliza nyoka za nini hizi? Nikaambiwa hizi ni chakula hiki.
Ah.
Nikaona hapo karibu mtu amepeana oda,
Eh.
Mm.
nyoka ikakuja ikakamatwa, shop, ikashuka mkia, shingo ikawekwa chini, ikakatwa hapo katikati,
Ehe.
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 wakatoa sijui nini walitoa kwa tumbo, ikawa kwa kombe, jamaa akakunywa, ikakatwa kichwa, ikatolewa ngozi, ikaenda kupikwa bana, akaletewa delika chakula nyoka bana.
Naam. Akaletewa delicacy.
Mimi nikasema duniani kuna mambo.
Eish.
Sasa unajua ukienda nchi zingine
Naam.
Eh.
unasema upatiwe tu mguu wa kuku, mguu au kuli minced meat, haujui nini bana.
Uko sure kwamba Mheshimiwa, uko sure wewe hiyo oda yako haikuwa nyoka?
Hapa unakula mguu wa kuku bana.
Asante sana mheshimiwa.